Nikifundisha ukiamini, ukiamini,
Utauona utukufu wa Mungu.
When you believe
ukaacha kufikiria harufu, ukaacha kufikiria ugonjwa ulivyo, ukaacha kufikiria ulivyopinda mwili wako, ukaacha kufikiria tatizo la kiuchumi ulilonalo, ukaacha kufikiria kazi utapateje na ugumu wa kazi.
and stop thinking about the smell and stop thinking about a disease, stop thinking about how bent you are, stop thinking about your finances, and stop thinking how you're going to get a job and the hardship of job.
Ukishaamini hautaona matatizo kamwe.
When you believe, you will never see problems.
Amen.
Ukishaamini hautaona magonjwa kamwe.
When you believe, you will never see disease in me. When you believe, you will never see
Ukishaamini hautaona kushindwa kazi kamwe.
Amen.
defeat.
Ukiamini tu utaanza kuona utukufu wa Mungu.
When you believe in it, you will start to see the glory of God.
Amen.
Utaona unapona, utaona unafunguliwa,
You will see that you're healed. You will see that you're delivered.
Amen.
utaona kibali cha Mungu mara mbili.
You will see the favor of God double.
Amen.
Ukiamini hilo unalolisema halitakuwa sehemu ya somo lako.
When you believe, what you're talking about will not be part of your lesson.
Amen.
Hey, haleluya. Mwambie jirani yako, magonjwa sio sehemu ya somo lako tena.
Tell your neighbor, disease is not part of your lessons anymore.
Kukosa kazi sio sehemu ya somo lako tena.
Lack of job is not a part of your lessons anymore.
Kutokufanikiwa sio sehemu ya somo lako tena.
Not prospering is not a part of your lessons anymore.
Ukiamini
When you believe,
Amen.
yote yanawezekana.
Amen.
all things are possible.
Utaanza kuona utukufu wa Mungu.
You will begin to see the glory of
Amen.
Masomo yako yatakuwa ni utukufu.
God. Your lessons will be glory.
Mawazo yako yatakuwa ni utukufu wa Mungu.
Your thoughts will be the glory of God.
Katika jina
In the name of